Piga chafi eh? Nipige tu chafi au sio? Eh?
Shuka tujafua muda mrefu.
Shuka hajafika muda mrefu wapi fala wewe mbwa wewe wahedi? Yaani unatoka zako huko unaingia ndani kwa yule binti kabisa. Mimi nikwambiaje fala wewe? Au unapenda kila mtu anaongea mbwa wahedi wewe? Mimi hata siku moja sikuingia ndani kwa mbona kama vile kipumbavu hivi mshikaji wangu? Boni. Ujinga ujinga wako na ufala wako sitaki kabisa kusikia mwanangu. Nishakwambia nipo lazima kukukata kichwa ukiwa kama zoea na yule demu. Mwanangu, hujui. Hujui mimi leo tunaheshimiana vipi? Boni, ujinga ujinga sitaki. Yaani ufala sitaki kabisa yani mwanangu. Utakuja kuniona mimi mbaya, mimi chizi unanijua. Yale mazoea kule nyumbani, mazoea kule mtaani sina kabisa. Sasa hivi najua mimi mwenyewe maisha yangu fala wewe. Ah, kitu gani ninachokwambia? Utoke ukakaa kwa yule binti. Kitu gani? Hebu niambie basi mwanangu. Niambie shida nini sasa?
Sasa mimi sikujua kama anaweza kaniforce mpaka nikaingia ndani kwake. Na vile nimeingia ndani kwake mimi sikufanya naye chochote. Mimi simekaa naye bwana tunapiga naye story kawaida. Kwa hiyo hapo kuna shida gani kwa sababu kupiga naye story?
Yaani hakuna baya tu bwana. Oa mwanangu, usinione mimi fala. Usinione mimi fala. Ukitaka kupona humu ndani pachungu. Ukitaka kupona humu ndani pachungu mwanangu, tia mguu tena kwa yule demu. Mimi nakuja nimetoka zangu kazi leo kutafuta nikajua tu umetoroka, kumbe umekaa kwa yule mchumba mwanangu. Siku zile nilikwambia kinga ni bora kuliko tiba. Ushaelewa? Nilikwambia kabisa ukaitikia. Leo hii unaleta masuala ya kifala babu. Takukanyaga.
Basi usifikie huko. Unajua mimi ni ndugu yangu. Kwa utakiwa kunitendea kubaya kiasi hicho. Pia nimekuelewa kwa kina. Sio tena kuingia ndani kwake. Naomba nisamehe mimi.
Oya. Takutoa upepo mwanangu. Mimi nakwambia, tachomoa fuse hizo. Bro, tunaona wabaya. Nishakwambia toka mwanzo. Nipo lazima kuvunja undugu mimi na wewe. Ukiendelea kuweka mazoea na wewe binti mwanangu.
Sawa baba. Basi acha naomba situlale. Mimi nimekuelewa vizuri tu. Kwa hiyo kama ikirudia tena basi itakuwa mimi ndio mtu mwenye makosa. Lakini nje ya hapo sitofanya tena kitu kama hiko. Nimekuelewa vizuri sana brother. Samahani kwa yote.
Hujafanya naye kitu chochote? Hujafanya naye kitu chochote babu?
Hamna, sijafanya kitu chochote. Ila tu alikuwa anataka mafuta mgongoni.
Zibue. Tabia yako ya kishenzi shenzi.
Yeah. Oh, sina hata sentano kipande mambo.
Boni. Boni.
Naam.
Za asubuhi.
Salama tu ndugu yangu. Hali vipi?
Fresh uko poa. Mimi natoka mwanangu. Naelekea zangu mchongo. Naelewa? Kwa hiyo hapa na kaela kidogo hapa. Shika.
Asante sana kaka. Nahisi leo umeamkia katika upande wa kulia.
Shelewa. Kwa hiyo hii hapo utafanya mambo ya memezi mezi, hata ukinunua juisi na mandazi ukala sio mbaya. Lakini usisahau kwenda kutafuta kazi mwanangu. Maana si hapa kazi ndio zinatufanya tuwe mjini, unaelewa? Na yani hiyo hela nimekupa kwa sababu sitaki na sihitaji nione tena kwenda kama zoea na huyo binti. Kwa sababu najua kukupeleka mpaka kwake ni masuala ya njaa. Sio unaelewa? Kwa hiyo yani hiyo tabia ife na ikome mwisho leo.
Haina shida kaka, nami nakuahidi na kupromise. Sitokaa naye karibu kuzungumza naye kitu chochote kile, wala sitokaa naye karibu kwa design ya aina yoyote ile. Sawa? Na vile nitajaribu kuwa naye mbali kwa uwezo wangu ambao nitakuwa nao, nitajaribu kuwa naye mbali kabisa, ni mbali tu nisipate kumsogelea. Kwa hiyo nakuahidi nitaenda pia kutafuta kazi na nitakula tu. Nitakula. Nashukuru sana lakini kwa kila kitu. Nashukuru mno, nashukuru sana kaka.
Haya, sawa. Kwa sababu umezungumza wewe mwenyewe. Hicho kitu kikijitokeza tena mwanangu, tutaonana wabaya. Kwa sababu mara nyingi sana wanasemaga mimi napenda kuongea, napenda kufoka, sio hivyo mwanangu. Ila tatizo wewe tu ukipita kwenye njia zangu. Kwa hiyo ndio maana nakuonyesha mapicha kama haya. Okay, basi sawa, acha mimi nielekee kazini sawa.
Sawa kaka, uwe na safari njema. Na pia huko unakwenda kutafuta, Mungu akuzidi kukuzidishia. Yes. See. Huyo katembea na malaika eh?
Oh, Sada, mambo vipi?
Salama. Samahani, kuna vitu tunaweza kuzungumza.
Tuzungumze tu mrembo. Nashindaje kuzungumza nawe? Niambie.
Hivi Kunambi, kuna una roho gani? Huyo Boni sio ndugu yako? Kwa nini unamfanyia vitu kama hivyo sasa?
Sada, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini sasa?
Namaanisha unachokifanya sio kizuri Kunambi. Yaani Boni anataka kufa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo unapofanya kazi unashindwa kumwachia mwenzio la kula. Afu isitoshe matatizo ninayaona sana tu. Kwa nini unapenda kumnyanyasa mwenzio?
Samahani. Mimi sio kama nafanya namchukia Boni. Nafanya kwa sababu namuelekeza maisha Sada. Hivi mtoto wa kiume unakaa mjini, hautaki kutafuta kazi, hutaki kuchakarika, ni maisha gani hayo? Mimi sifanyi kwa sababu sijui simpendi namchukia, hapana. Ningekuwa namchukia nisingetoa nauli yangu kutoka mkoani kuja hapa Dar tuweze kutafuta maisha Sada. Nafanya kwa sababu nampenda ndugu yangu, sio kama namchukia.
Unamfundisha jinsi gani ya kuishi? Aha, kwa hiyo unapofanya kazi huko umeshindwa kumtafutia kazi ya kufanya ili aweze kula kwa wakati. Kwa hiyo umeona ni bora kufanya kazi na ushindwe kumwachia hata mwenzako hata 1000 ya kula, kweli? Wewe sio binadamu Kunambi. Yaani hata kama ungekuwa unafanyia sijui ungejisikiaje kwenye nafsi yako.
Sawa Sada. Mimi nimekuelewa. Na imani hichi kitu hakitojirudia tena.
Sawa. Lakini likijitokeza tatizo kama hili tena, usije ukanihusisha. Kwa maana nisingekuwepo hapa nyumbani, wewe ningemkuta tayari marehemu.
Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini asante sana kwa kunisimamisha hapa kwa sababu nilikuwa nimesahau leseni yangu ndani. Asante.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naunga mwanae.
Boni.
Niambie kaka, umesahau nini tena kitu kingine?
Nisikize nikwambie fala. Naomba kwanza hiyo.
Kaka, simeachia hii nipate kununua hata maandazi na juisi ndugu yangu.
Nisikize nikwambie Boni. Ujinga ujinga wako, ufala wako na upumbavu pumbavu wako uliokutoa humu ndani ukakaa chumbani na Sada ukaanza kumwambia kila kitu kinachoendelea chumbani kwetu. Huo ujinga umetoa wapi mwanangu? Eh? Mbona unapenda kunizalilisha mwanangu? Hauna kaba, hauna kolomeo, hauna chembe jishikilie mwana mtoto wa kiume wewe. Eh, unajua maana hii? Hii inaitwa chembe jishikilie, jishiki. Mtoto wa kiume una. Umetengeneza picha gani sasa? Mimi natoka sasa hivi Sada ananiita nataka kumwambia nachoka kufanya kitu kibaya. Uone kama unanizalilisha mpumbavu. Na mtoto wa kiume unashindwa kujishikilia. Yaani, oa. Alafu mtoto wa kiume tena mimi natoa hela yangu mfukoni nakupa wewe. Ukae alafu unatangazia mbovu.
Sasa kaka, ambayo umeyapata wapi ndugu yangu? Eh? Mbona mimi sijakaa na mtu yoyote kukuzungumzia wewe kwa ubaya? Hata kidogo vile. Yaani sijazungumza kwa mtu yoyote yule. Kweli na hapa ndugu yangu. Na sasa kufanya hivyo mimi, kwa nini kuzungumza kwa ubaya sasa? Kwa nini?
Ah, mimi nakusingizia. Nakusingizia ina maana Sada ni Mungu. Sada ni mjinga. Na kila kitu alichokizungumza Sada ndio kinatokea huko ndani mwanangu. Nisikize nikwambie bwana, mimi sio fala.
Mimi sio bwege. Kukulea humu ndani kukulisha mimi sio fala. Leta kwanza langu mpumbavu. Leta langu.
Kaka hisi
No.
kaka
Nisikilize nikwambie sasa. Upumbavu na ujinga sitaki. Hela yangu kwanza utaiona chungu. Sina mdomo. Ole wako kene mazoea. Ole wako nikukute naye.
usinifanye hivyo ndugu yangu.
Wewe nitakuzima, nitakuzima.
Ah, usinifanye hivyo ndugu yangu. Yaani mimi sina chochote ndugu yangu. Kwani ukichukua hiyo hela mimi naishije kaka sasa kunifanyia hivyo ndugu yangu?
Nitakuzibua mambo. Koma!
Kunambi? Kaka, Kunambi? Kaka. Kunambi? Oh, sio kunifanyia hivyo ndugu yangu. Da. Kunambi?
Yeah. Oh, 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 oh. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge.
Vipi kuna leo unaonekana kama umepoa sana mwanangu. Sasa kuniambia yule demu amesha kukataa mwanangu.
Unajua nini Kani? Mimi naona siko sawa kabisa mshikaji wangu. Alafu naona maisha yangu yanazidi kwenda mrama. Kwa sababu mimi kuna mshikaji nakaa naye pale nyumbani. Sasa yule mshikaji mwanangu aleta mazingira ambayo sio. Nadhani unaelewa jinsi gani mimi ninapopenda sana. Na siku mbili hizi toka Sada alivyorudi mwanangu, kaanza kuweka naye mazoea. Ushaelewa? Hicho kitu mimi kinaniumiza sana moyo wangu. Yaani kuna muda mwingine nataka nifanye maamuzi magumu lakini naogopa mwanangu. Kwani sina amani, sina raha. Sijui nifanye nini yani yule mshikaji mwanangu. Yule mshikaji katoka mkoani sasa hivi ana wiki ya tatu pale ghetto. Ushaelewa? Ndio anaanza kuniletea mapicha kama hayo. Mwenyewe Sada sijamzoea kiasi hicho, afu kaanza kuweka naye mazoea mwanangu. Unadhani mimi najisikiaje?
Unajua katika kitu mimi cha kwanza ambacho mimi sipendi ni kuingiliwa kwenye maisha yangu ama kuingiliwa kwenye mifumo ya ratiba zangu za maisha. Oya, ogopa sana kitu ambacho wewe unakithamini na kitu ambacho wewe unategemea kukilinda kiwe kwenye maisha yako, ukijali, ukipende, yani ukikie vile jinsi ambavyo unahitaji wewe. Alafu anatokea boya tu from nowhere tu anakuja kukuzingatia au anakuja kuingilia kwenye engo yako. Hicho ni kitu kibaya sana mwanangu. Oya, kwa mimi nakushauri kama kuna mtu yoyote yule, haijalishi tu huyo boya ambaye unakaa naye hapo, kama kuna mtu yoyote yule ambaye anaingilia kwenye maisha yako, tena sasa kwenye upande wa mahusiano, babu, mweke mbali, mweke mbali. Nadhani nikiongea hivyo unanielewa. Huyo jamaa ambaye unaishi naye huko, kama anakuzingua, mtimue. Haiwezekani wewe kila siku wewe ndio unamlisha, wewe unamvisha, yani wewe ndio unakuja kupambana huko, unajua anakula nini, anavaa nini, sio kama ni saluni anashibu vipi, wewe ndio unaelewa kila kitu. Yaani amekuwa ni kama mke sasa. Yaani huyo hana tofauti na mke sasa. Oya, mwanaume unatoka mkoani au unatoka wapi, unatoka wapi, unatakiwa ukija hapa Dar es Salaam unakuja kupambana. Si umeelewa? Wewe cha msingi wewe umeshamuelekeza mitaa iko vipi Dar es Salaam ndio hii hapa, inatakiwa wewe mwanaume kama mwanaume anapambana. Sio anakutegemea wewe unatoka kutafuta unamletea yeye ndani. Si unanielewa? Unamletea yeye ndani. Oya babu, kama anakuzingua achana naye. Huyo sio mtu wa kukaa naye kabisa. Isitoshe unamzingatia kila kitu hicho. Alafu bado anataka kuingia kwenye mifumo yako ya maisha. Mtu kama huyo unamsaidieje sasa?
Sawa Kani, mimi nimekuelewa mshikaji wangu. Lakini siwezi nikakurupuka tu kumfukuza. Lazima jambo hili nilifanyie kwanza kazi.
Babu, mimi nimekwambia mtimue huyo jamaa atakuharibia. Yaani kitu ambacho mimi nakwambia mpaka umtimue huyo jamani kwa sababu ya kitu hiki, kitu kimoja. Wewe unashinda huku maskani, unaelewa eh? Yeye anashinda naye pale nyumbani. Umeelewa? Ana uwezo wa kuwa na ukaribu, yani anaweza kutengeneza ukaribu mkubwa sana kuliko wewe upo huku. Wewe kila siku ukiamka asubuhi unachomoka, unatoka huku unakuja kumpambania mwana unampelekea ugali kule. Si umeelewa? Yeye anytime masaa 24 yuko naye pale. Si umeelewa? Huwa anaweza kaanza katika story hivi na hivi, unajua na kitu ambacho wanapenda wanawake ni ukaribu. Mwanamke anapenda muda wa mwanaume. Umeelewa? Sasa yeye kitendo cha kuwa naye pale karibu, anaweza kujikuta anaanzisha naye mahusiano ya siri ambayo wewe huyajui. Si umeelewa? Unaibiwa demu wako hivi hivi mwanangu. Mimi nakwambia. Cha msingi mtimue babu yule, sio kukaa pale nyumbani, mtimue. Kesho na kesho kutwa utamkuta chumbani tena yuko juu ya bedi kabisa mzee. Utamkuta chumbani yule mwamba yule.
Mtimue huyo, hakufai, sio kukaa hapo tena, mtimue aondoke. Mimi nakupanga mwanangu. Jioni kwenyewe kumepoa hapa leo mwanangu. Kama hivi hali haieleweki.
Yeah. Oh, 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 oh. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo so sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha.
Boni mama.
Poa. Habari yako?
Nzuri. Kunambi nimemwambia na ameniahidi kwamba hatufanya tena. Kwa hiyo naomba uwe na amani.
Yaani kumbe wewe ndio unamwambia? Ah, see. Yaani umeharibu kila kitu dadangu. Kitendo tu cha kumwambia wewe kuhusu mimi jinsi anavyonifanyia hapa ndio umeharibu kama umechochea moto vile. Hauwezi kuamini dadangu. Sawa? Kuna mimi kibidi naondoka asubuhi hapa nimechemsha shilingi. Sasa wewe ulimwambia hicho ndio umeharibu mpango wangu yote. Amekuja ndani, amechukua tena shilingi 1000 na ameondoka zake. Na akanitukana sana, akaniambia mambo mabavu, mambo ambayo ya ajabu.
Yaani mimi Kunambi kumwambia ukweli kitu anachokifanya sio kizuri, kaamua kuingia naye na kunyang'anya hela kula. Hivi kwani ndugu yako ana roho gani? Kwa nini hamjatoka sehemu moja? Kwani anakuwa na moyo wa kikatili namna hiyo? Eh? Uso binadamu kabisa. Inawezekana mimi nimwambie ukweli, aache tabia yake, alafu bado anaendelea kukufanyia hivyo. Boni, mimi nimekwambia Kunambi akija lazima nimwambie tena hili. Hawezi kufanyia wewe hivyo. Na tena namwambia tena nini, subiri ngoja aje. Mimi nakuficha, mimi Boni sikufichi, na akija namwambia.
Nisikilize. Naomba nisikilize kwa makini sana. Sawa? Najua jinsi gani unanielewa mimi jinsi ninavyopitia matatizo. Haupaswi kumwambia chochote kile. Haupaswi hata kumwambia chochote kile. Ulichokifanya kinatosha. Naomba niachie mimi na maisha yangu tafadhali nakuomba.
Boni, Kunambi ni nani? Kunambi ni nani mpaka siambie ukweli? Mimi nitamwambia tu. Hawezi kuwa na raha namna hiyo.
Sasa. Nipe chini ya mama. Usije kufanya hivyo. Yaani ukifanya hivyo, unipe mimi mtihani mgumu sana. Nitaishi kwa tabu humu ndani. Nitaishi kama niko vitani. Na pasi kuishi hivyo. Mimi nataka kuishi kwa amani dada yangu. Nataka kuishi kwa upendo dada yangu. Mimi nataka niwapende watu wote. Sitaki kuishi kwa ubaguzi. Ila ukimwambia tu jinsi mimi ninavyokuambia, jinsi mimi ninavyojisikia, nazidi kuwa vita. Nakuomba sana, usifanye kabisa vitu kama hivyo. Nakuomba tafadhali. Sio umeelewa vizuri? Asante kwa asante. Fanya hivyo wewe. Kosea, sina nini kifanya hivyo sana, nilikosea.
Oh, yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, Shusha baraka zako nipone, yeah. Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo,